Kama jamii ya Kabras, tukuje tuketi chini, tukae, tujiulize ni nini tutafanya ili tupate angalau kituo kimoja cha kiwanahabari hapa. Tunaweza kuja na Kabras FM, Kabras Media House, Kabras all that. Nataka kuongoza wale watu ambao hawajasoma, wale watu ambao hawana pesa, watakuwa wanakutegemea wewe kila siku. Ndio maana wataamka asubuhi wamekimbia kwa mheshimiwa. Saa ngapi wakiona gari lako likipita wanataka mheshimiwa wasimame, awapatie 100, awapatie 200. Popote pale mbunge wetu wako, katibu katika wizara ya elimu yuko, angalau tupate hata kama ni bewa moja la chuo kikuu. I am Adagala wa Adagala, a youth leader from Kakamega County, Malava constituency, and also a political analyst and activist. The youth in politics and the political activities in the current regime, they're being led by the youth. So any youth who is outside there and thinks that he can join politics, the field is good and it is open for everyone. But you join politics with an ambition of what do you need or where are you going? So mtu asijoin siasa akifikiria kwamba ataamka kesho asubuhi amekuwa Babu Owino ama amekuwa Jalango. There is a process that you go through. But politics is good. Once you join it, it is like, ni kama kanisa. Let me use an example of a church. What ideologies do you believe in? Kuna yule ana believe in an ideology that, hii mrengo ndio itanipeleka mbinguni. So that is how the politics are. Your interest in politics and your ideologies, where you subscribe to, that is where we are looking at. So as a youth, come up with an ideology that, this one, when it is implemented, for example, I always believed in Uchumi Bora. So we believed that once the economy is stable, everyone has his or her own money, everything will flow. So that is what we are looking at. What are your ideologies in politics, or what is your stand in politics? What do you want? Mimi kile kitu ambacho naweza ambia wale vijana ambao, or any person who is close to any mheshimiwa, ensure uko na papers. Usiamke asubuhi kwa mheshimiwa, jioni kwa mheshimiwa, saa 7 kwa mheshimiwa. Go get your papers. Apart from the Form 4 certificate that you have or the class 8 certificate, go get any other paper so that hata opportunity ikitokea, let's say county government of Kakamega wants to employ someone with a certificate in ICT or a certificate in business administration and all that. Wewe uko pale hauna hiyo certificate, so you'll not get that opportunity. But if you have that opportunity, you'll talk to the mheshimiwa and mwambie, "I've seen this opportunity pale county government or in this office or in that office, can you please help me push for that one?" It is possible. So any person who is close to any mheshimiwa or any youth outside there, go get education. At least the paper will help you. Apart from ile the skill ambayo uko nayo ya kisiasa, the papers will help you. Mtu akikwambia safari ya vijana ni kesho ama uongozi wa vijana ni kesho, anakuua ama anakumaliza. Because kesho haitawahi fika. Ni mara ngapi tumeona tukirecycle wazee? For example, let us use an example ya Uncle Moody Awori. Amepewa kazi juzi. Hiyo kazi ambayo alipewa na rais, si kijana angepewa hiyo kazi angefanya vizuri? So kijana, ukiambiwa kwamba safari yako ni kesho, ni uongo, ni leo hii. Amka leo hii, tujitoe sisi kama vijana, let us come together, tuungane, tushikane. Tukishikana sisi wote, we have the opportunity na tutajitokeza huku nje. For example, the likes of Babu Owino, akina Jalango, akina PK Salasya na wengine wengi, tukishikana na vijana kama hao, we will have an opportunity. The women are still sidelined. Bado hawajapewa opportunity, bado hawajasimama kivyao, hata wao kama wanawake. Ndiposa tu katiba mpya ya 2020 ilileta that opportunity ya kuwa na the women representatives, alafu kwa the nomination list kuna ile nafasi ya women ambao wanakuwa nominated apart from wale ambao wanakuwa elected. Like in the current saizi katika bunge la kisasa ni wanawake wangapi wako kule? Katika magavana tuko na wanawake watatu ambao ni magavana wa kike peke yake katika kaunti zetu 47 za hapa Kenya. So wanawake wangali chini katika nafasi za uongozi, na mahali walipo kwa sasa wajitokeze jinsi tunavyowashughulikia katika masuala mengine, pia nao wasimame kivyao ili waweze kujitokeza katika nafasi hizi za uongozi za kuchaguliwa, wasitegemee tu zile za kuwa nominated ama za kuteuliwa. Wawe wajitokeze ili waweze kusimama nafasi hizi za uongozi wakaweze kuchaguliwa. Katika siasa kuna vitu viwili, kuna kushinda kura na kuna kuanguka kura, na vile vile vitu hivyo vina transform katika Mikutano ya kisiasa. Unapoenda mkutano wa kisiasa wowote ule, unatarajia upate ni watu wengi wako pale ili uweze kuzungumzia wale watu wengi. Na wale watu wengi katika perspective ya kisiasa, they are transformed into voters or into votes. So wakati unatengeneza mkutano wa watu wengi, unaamini kwamba hao watu wengi ndio watakuwa kura zako ambazo zitakuwa nyingi. So katika mkutano wote wa kisiasa, any perspective in politics, there are masses. Lazima kuwe na crowd ama kuwe na watu wengi pale katika uwanja huo. So katika ulingo wa kisiasa utapata uko na yule candidate wako ama uko na yule mtu ambaye unafikiria is the best, lakini wananchi wanakuja wanafanya maneno yao. So whatever we do there, mimi huambia watu katika masuala ya kisiasa, the loyalty, kuwa na msimamo inakusaidia kabisa. Huenda yule ambaye unafanya naye kazi hata faulu, na hata asipofaulu pale, mlango utafunguka mahali kwingine. Atakukumbuka aseme, huyu Adagala nilikaa na yeye muda huu wote, alikuwa mtu loyal kwangu, alikuwa ananipata kila kitu, alisimama na mimi katika hali na mali. Mbona leo hii wakati mlango umefunguka hapa nisimpe hiyo nafasi? So the loyalty in politics is always number one. Ensure you are loyal. Kwa sababu mimi nimefanya na watu kazi, tulianza nao, baadaye wakatoroka wakaenda kwingine, so all that they happen. So loyalty is one of the most important things in the field of politics. Maswala ya kisiasa ni maswala magumu sana. Hilo ni jambo ambalo kila mtu yafaa ajue. Kwa mfano, unapata hata serikali ya sasa hivi, yale yaliyozungumzwa na yale ambayo yanafanyika ni maswala mawili tofauti. Wakati uko nje, kabla hujaingia kwa nyumba, huwezi jua changamoto ambazo ziko kwa hiyo nyumba, huwezi jua ni shida gani zile ambazo yule ambaye anaishi kwa hiyo nyumba anapitia. But wakati unaingia ndio unagundua nini kiko pale. Zile manifesto ambazo mwanasiasa hutoa hapa nje, akiwa kwenye mikutano ya kisiasa, akiwa kwenye media ama nini, hiyo ni njia ya kuconvince mwananchi ampigie kura. It is only but 0.1% of those manifestos that will be implemented. Kwa mfano, utapata mtu amekwambia atatengeneza barabara kutoka point A to point B. Hajaenda kule angalia location ambayo anapewa ni pesa ngapi. Ama hajazungumza na KeRRA ama KeNHA ajue ni barabara gani ambazo zinaenda kutengenezwa. So yeye amekwambia atatengeneza barabara na haiko kwa budget, it is not budgeted. So atatengenezaje barabara ambayo haiko budgeted? So 0.01% ya manifesto ndio huwa implemented. The rest huwa ni njia ya kutafuta kura kutoka kwa ni for example, msichana ukimkatia, utamwambia mambo mengi mazuri, utampatia dunia mzima, utampatia nini, but wakati anaingia box, zinabakia story. Wanasiasa ambao tuko nao wakiacha ubinafsi, wakiacha ukiritimba na kujiona wao peke yao, watajitokeza waje wasimame na vijana ili wapatie vijana nafasi ambazo zipo za kuchaguliwa za kisiasa. Unapata vyama vya kisiasa viko pale, wewe kijana unakwenda kule, you have the masses ambazo zinakufuata, but because huyu mzee amejuana na party leader ama amejuana na katibu mkuu wa chama hicho kwa muda mrefu, unapata wewe kijana ambaye uko na nafasi, unaweza pewa opportunity ya kuwa ushinde kura, unanyimwa tiketi ya chama kwa sababu tu wewe hujajuana na party leader ama hujajuana na katibu mkuu ama mwenyekiti wa chama. So wanasiasa ambao tuko nao, tulisema kwamba vijana nafasi yao ni kesho, basi tuwape, kesho yao imefika, tuwapatie nafasi hizo, tuwapatie tiketi za vyama, tuwashike mkono ili pia nao walete uongozi. Tumeona uongozi wa vijana umekuwapo, upo na utazidi kuwapo na ni bora zaidi. Kwa wale vijana ambao wanatembea na wanasiasa, lazima tuwe na sisi pia tuna makaratasi yetu, tuna uwezo huo, tumesoma, ambao at least nafasi ikitokea atakukumbuka. Ukiwa pale wewe hujasoma, labda kiwango chako ni kidato cha 4 ama darasa la 8, utabakia kuwa mtu wa praise and worship. Kazi yako itakuwa kumpigia makofi, akitoka akiingia unamfungulia mlango, unampigia makofi. Lakini ukiwa na karatasi zako, if opportunity comes, for example they want somebody with a diploma or a certificate, atakukumbuka wewe wa kwanza, kwa sababu wewe ni mtu wako, mtu wake, umekuwa pale, umekuwa na yeye na utazidi kuwa na yeye. So, tuko na technical colleges, tuko na technical institutions like the Shamberere, the Sigalagala. Pale, the government pays for you about 30, if the school fees is about 56,000, let's say for Shamberere, the government will pay for you 30,000. The HELB will pay for you the remaining 26,000. Why don't you use the opportunity?
Enda shule, get that paper at least. As I've said from the start, hiyo karatasi peke yake, it will help you in future. That is what we need. So mtu yoyote ambaye yuko pale nje, go get any technical university, any technical college, any polytechnic around, get at least a skill. Kuwa na ile kitu unaweza fanya kwa mkono, ile yenye unaweza fanya wewe mwenyewe. Hata ukikosa opportunity huku kwingine, there is something you can do as a person ambayo itakusaidia kimaisha. Katika masuala ya kielimu, hivi majuzi nimeweza kufuzu na cheti katika uwanja wa teknolojia, that is ICT. So mimi nitaomba vijana wenzangu ambao wako pale nje ama mtu yote ambaye ako pale nje hauna cheti, tafadhali nenda katika chuo chochote kile ambacho unaweza pata nafasi, nenda pata cheti ambacho kitakusaidia ili ukienda kuomba kazi unapata uko na kitu ambacho kinakusimamia. Nafasi za kazi zipo nyingi, zile ambazo zipo na zile ambazo tunaweza jitengenezea wenyewe, lakini vyote vinahitaji nini? Vyeti vya kimasomo. So mtu yote ambaye yuko pale nje hujapata cheti cha kimasomo, tafadhali tafuta chuo chochote kile ambacho kiko karibu na wewe ama ambacho kile unaweza jitegemea. Unajua ukiwa pale katika chuo ama pale mahali ambapo unasoma, utapata you engaging different people from different parts of this country or different parts of the world, na hiyo ni unajikuza, na wakati unajikuza, angalau utatoka pale, ule ujuzi ambao umepata kidogo utakupatia nafasi ya kufanya kazi zako. Utapata ujuzi ambao uko nao pale, utatoka pale uende ujiajiri mwenyewe, that is self employment, ama utapata mahali utaajiriwa kazi. Ukipata pale utajitegemea wewe mwenyewe because uchumi ambao tuko nao sasa, hali ya maisha ambayo tuko nayo sasa inataka mtu wa kujitegemea mwenyewe, na huwezi jitegemea kama huna elimu. So kwa mtu yoyote yule, tafadhali mimi nakuomba popote pale ulipo, angalau pata cheti cha kimaisha, tafuta cheti cha elimu ambacho kitakusaidia kimaisha. Tuko na the county government, tuko na the marafiki huku nje unaweza zungumza nao wakakupatia nafasi ya mtoto wako kuenda kujiendeleza kimasomo ambayo itamsaidia kimaisha. Wewe unajua unaishi wakati huu wa sasa, wakati ule mwingine ambao wao watakuwa wanaishi watakuwa na that is a different environment. Kwa hivyo tuwasaidie ili wakaweze kupata nafasi za kielimu na za kupata masomo. Na kwa viongozi wetu tushike watu wetu mkono. Ile uneducated community, it is a very good community kwa sababu kila mtu atakuwa anajitegemea. Lakini ukitaka kuongoza wale watu ambao hawajasoma, wale watu ambao hawana pesa, watakuwa wanakutegemea wewe kila siku. Ndio maana wataamka asubuhi wamekimbia kwa mheshimiwa. Saa ngapi wakiona gari lako likipita wanataka mheshimiwa wasimame awapatie 100, awapatie 200. Lakini ukiwa empower, uwapatie opportunities za kazi. Ukisikia kazi imetokea, let's say county government, imetokea national government ama anywhere else ambayo umesikia opportunity imepotea, chukua vijana watano peleka kule, chukua wengine watatu peleka kule kwingine, fungua njia, fungua the networking. Wale wakienda watasikia nafasi zao, watachukua wengine tena wawapeleke kule. Kwa hivyo watakuwa wanajitegemea wenyewe, hawataishi kukutegemea wewe kila siku. So wewe kama uko pale mzazi, wewe mheshimiwa uko pale, fungua njia, fungua network kwa hawa vijana huku nje, wapatie ajira angalau wajitegemee. Nimeona pia there is this thing ya girl child. Kila mtu akiamka asubuhi girl child, girl child, kila mtu analia girl child. Tunamsahau mtoto wa kiume. Na wakati tunasahau mtoto wa kiume, atakuwa an endangered species ambaye atafikiria ni nini ambaye anaweza fanya. Ni vijana wangapi tumeona, wavulana wangapi ama watoto wa kiume wangapi tumeona wakijinyonga kwa sababu hakuna mtu anawasikiliza. Tuwapatie an equal opportunity, tuwasikilize ni nini wanataka, tuwasikilize ni nini wanasema. Tusikimbilie watoto wa kike peke yake. Hawa watoto wa kiume pia wana stress zao, wanapitia changamoto za kimaisha, lakini kwa sababu hawana mtu wa kuwasikiliza. Mimi nitaomba the NGOs out there, nitaomba watu kule nje tujitokeze, tusaidie mtoto wa kiume, anapitia shida mingi sana. So we should think in a way that we are going to empower even the boy child outside there. Katika masuala ya kielimu katika eneo bunge letu la Malava, Kabras kwa ujumla, hatuna university hata moja, hatuna college yoyote ya kiserikali ambayo tuko nayo hapa, wala hatuna hata chuo cha kiufundi cha masuala ya kidaktari, that is KMTC, hatuna hapa. Kwa hivyo na sisi mbunge wetu ndio anasimamia kamati ya elimu katika bunge la kitaifa. Vile vile tuko na katibu katika wizara ya elimu, Daktari Nyangala anatoka hapa kwetu. Wao wanasimamia masuala ya higher education na Masuala ya elimu kwa ujumla katika taifa letu. Lakini sisi kama jamii, constituency ambayo ni kubwa zaidi hata hapa Kakamega na katika eneo la Magharibi, hatuna university hata moja. Kwa hivyo tunaomba popote pale mbunge wetu wako, katibu katika wizara ya elimu yuko, angalau tupate hata kama ni bewa moja la chuo kikuu lije huku kwetu, ili wanafunzi wetu tusitoe watoto wetu hapa tunawapeleka kule nje. Na sisi tuko na uzao kubwa, tuko na watoto wengi ambao wanahitaji masomo hayo. Unapata tunatoa watoto wetu hapa tunawapeleka Masinde Muliro, tunawapeleka Masai Mara University, Jaramogi University kule nje. Wakati tungepewa bewa hapa hata kama ni la Masinde Muliro, at least watoto wetu wanatoka nyumbani wakienda shule, it could be better. Na vile vile tuko na sisi katika eneo letu hili tunasikiza vituo vya redio kutoka nje, wakati tuko na tuna vile vile tunatazama TV kutoka nje, wakati tuko na watoto wetu hapa katika vituo hivyo. Mbona tusije kama jamii ya Kabras tukuje tusiketi chini tukae tujiulize ni nini tutafanya ili tupate angalau kituo kimoja cha kiwanahabari hapa. Tunaweza kuja na Kabras FM, Kabras Media House, Kabras all that, ambayo tutakuwa tunatoa information yetu. At least kitu kikifanyika hapa tunapeana pale katika chumba chetu cha habari na inakuwa published mara moja, watu wetu wanapata habari kwa urahisi. Wote kwenye mtandao wa Facebook utanipata kupitia akaunti yangu Adagala wa Adagala, ama page yangu inaitwa Senator Adagala, that is sen.Adagala, that is Facebook page. TikTok ni @Adagala1, X @AdagalaWaAdagala. Nambari ya simu labda nipeane 0718545779, that is 0718 54 57 79.